Yes, huu hapa ni mwendelezo wa sakata zima la aliyedaiwa kuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, Rita Norbert pamoja na Diamond Platnumz na yote yanayojiri. Reactions zimekuwa ni nyingi sana, so tumeona tukusogezee tena mwendelezo wake, na leo tunaye Nana Mapoz. I hope unamfahamu, ni miongoni mwa maartisti na warembo maarufu sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nana ni mtu wa karibu sana na familia ya WCB Wasafi, so ni miongoni mwa watu ambao wameonyesha kupanda sukari, kuonyesha hasira na kutopendezwa na kile ambacho ameweza kukifanya Rita Norbert. Of course, Rita alichokifanya ni kibaya na si jambo jema, hasa ukiangalia kwa ustaa aliyokuwa nao Diamond Platnumz, then kuweza kuweka hadharani mambo private ambayo familia ndio inatakiwa kuzungumza hayo. Of course alichokiongea na kuweza kukivujisha kwa mashabiki, jambo lililofanya hata watu kuweza kupata hasira, lakini pia baadhi ya watu tunajua ni watu wa kuleta jokes za hapa na pale. All in all, jambo hili limeweza kuumiza kwelikweli, kwa sababu ukitazama upande wa Diamond Platnumz na wa mke wake Zuchu, then ukaja ukasikiliza zile voice call records ambazo Rita alikuwa akiongea na mdogo wake Diamond, Idi Santos, ni jambo ambalo linaleta mtafaruko na ugombanishi, si kitu kizuri hata mara moja. So kwa upande wa Nana Mapoz kama mtu wa karibu na familia ya Wasafi na mshikaji wa Diamond, kama vile ambavyo yeye mwenyewe huwa anamwitaga BFF, yani best friend forever. So tumekuwekea yale ambayo Rita ameweza kuyazungumza kupitia kwenye Instagram page yake na kuweza kuandika ujumbe mrefu kwa Rita moja kwa moja kama ufuatavyo. Nitapita na maneno marefu ambayo Mapoz Nana ameandika kupitia Instagram page yake. Anadai kwamba anachojiuliza BFF pale ulipotea njia au yani najiulizaga anakosa jibu. Huyo demu, akaongeza neno kidogo la ukakasi hapa. Alishawahi kunifanyia mambo fulani hivi, nikamalizana naye kimya kimya, sikutaka mambo ya mitandao. Huyo demu ndiyo mchezo yake hiyo, yani in short anamaanisha huyo demu kwamba ndio michezo yake, kurekodi au kuweka loudspeaker kila mtu asikie maongezi yenu. Sasa sijui ni ushamba ama ni vipi? Akasema afadhali, akamtaja pia Juma Lokole hapa. Nilikuwekea video ya Juma Lokole pia, aliweza kureact katika hili. So Nana Mapozi hapa amezungumza kusema kwamba anamshukuru Juma Lokole kwa vile ambavyo naye pia ameonyesha reaction kwa kumsaidia. So Rita akasema yeye ni mwanamke ambaye mwenyewe anajikubali hivi na vile, lakini bado reactions zikaendelea. So wacha tuendelee na kile ambacho Nana Mapozi ameweza kukiandika hapa. Nana akaendelea, afadhali Juma Lokole akamtag, umenisaidia kusema, maana nilikuwa natafuta jinsi gani ya kuandika barua. Kisha akaweka emoji nyingi za kucheka, akasema huyo dem ni mshamba, kwanza BFF. Hapa anamzungumzia BFF wake Diamond Platnumz, kisha akamtag Nana. Akaendelea Mapozi sasa anasema kumwambia Diamond Platnumz, empiga block huyo kote tena sasa hivi, kwanza kwa uzuri gani aliyokuwa nao, atoke hapa. Akatia neno lingine hapa kidogo, si zuri, najua tena watoto wa kike wa kimjini hawa. Na akaendelea kwa kusema yani amenikwaza jana, nkashindwa kulala usiku mzima, na muwaza yeye, akaongeza na neno hapa ambalo si zuri, lakini pia akasema tena aache kabisa, akome kumzungumzia mke wako. Hapa Nana anamuelezea ama kuongelea Zuchu kwamba Rita aache kumzungumzia mambo yake ama ujinga wake kumhusisha na mke wa mtu, yani in short mke wa mtu aheshimiwe, ndicho ambacho Nana alichokuwa akikielezea hapa moja kwa moja na kumwambia ama kutoa ushauri Diamond Platnumz. Na akaendelea akasema anajikuta mzuri kwa uzuri upi?
Akushukuru ama ashukuru Mungu kumpa rangi nzuri tu na umbo, lakini kwa uzuri amfikii Official Zuchu. Akamtagi hapa hata afanye makeup ampati Official Zuchu, akamtagi tena tena Zuchu, zidisha upendo kwa mume wako, yani mpe vitu vyote vizuri ambavyo mume anastahili kupewa. Yani in short, Nana Mapozi ameweza kutoa ya moyoni yote, amefunguka kwa kina, ameongea mazito kwelikweli ambayo mengine hayastahili hata kuzungumzwa kwenye hadhara, na hiyo yote ni kuonyesha kwamba amekerwa na amechukizwa na yote ambayo Rita ameweza kuyafanya, na kiungwana kibinadamu zaidi Rita aliyofanya amekosea, yani amezingua pakubwa kwa maneno ya kisasa ama ya kivijana. Anatakiwa vitu kama hivi aheshimu, kwa sababu unajua ndoa ya mtu si mahusiano ya kawaida. Ndoa ni heshima kubwa. Mtu ukimwona yupo kwenye ndoa, maana yake ana heshima kubwa kweli kweli. Sasa inapokuwa mtu analeta masahara kwenye ndoa za watu, e bwana, hiki kitu hakikubaliki na kinapingika na si vizuri kwa kuleta utani wako. Masahara fanya kote, lakini si kwenye mahusiano rasmi ama ndoa ya mtu. So Nana ni miongoni mwa wadau ambao naweza nikasema bora hata Juma Lokole amejaribu kumshauri Rita na kumwelekeza kama mdogo wake ama kama kijana mdogo wa kizazi cha Gen Z, lakini Nana Mapozi yeye ameenda direct tena kwa kutia maneno makali, maneno mazito yaliyojaa mambo ambayo kiukweli hayastahili, ni kama matusi hivi. Lakini yote kwa yote alichokifanya ni kuonyesha ghadhabu zake, licha ya kuwa si jambo zuri kuweza kuleta kama matusi, lakini kuweza kuvaana, yote haya kwa watoto wa kike ni masuala ya kawaida kuweza kuzungumza wanapokuwa na ghadhabu na hasira. Lakini yote kwa yote, mimi niseme tu kwamba ni njia ambazo pia Nana anatakiwa kuweza kumfikishia huyu mwanamke. Sema amefunguka kwa namna mbalimbali na njia kubwa ambayo ameona ni hii ya kuweza kuingia Instagram na kuweza kumtumia ama kutuma ujumbe mrefu wa kuweza kudhihirisha yale ambayo huyu binti amekuwa akiyafanya mara kwa mara. Binti Rita kiukweli, hii wiki watu wameweza kuonyesha makucha yao kwa wale ambao walikuwa tunawafahamu na ambao hatuwafahamu. Tulikuwa tukiona kama aidha ni watu wa kimya ama wapole, lakini katika hili watu wameweza kumvaa kweli kweli. Na mimi nikukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare.